Siku ya leo, siku ya Jumapili, ni siku ya ufufuo. Sema ufufuo. Mbona wengine wasemi? Sema ufufuo. Haleluya. Siku ya leo Yesu anafanya nini? Anafufuka. Na tunaweza tukasema siku ya leo alifufuka, amefufuka. Maana sio saa hizi. Na Biblia haijasema ni saa ngapi. Biblia inasema Mariamu Magdalena kina nani walikwenda kaburini alfajiri na mapema. Inakadiriwa ni kama saa 11 asubuhi hadi saa 12 asubuhi wakakuta alishafufuka. Kwa hatujui alifufuka saa ngapi. Mathayo sura 28 mstari wa 5 hadi wa 6. Soma.
Imeandikwa,
Imeandikwa.
na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia,
Anzia mstari wa kwanza baba, ili watu wa Mungu waelewe vizuri.
sawa. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili alikwenda kulitazama kaburi.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Kulikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Sasa hapa ndio lugha changanya inaanzia kwa mstari wa pili. Anzia tena mstari wa pili.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaliviringisha lile jiwe,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme,
Na sura ya huyo malaika ilikuwa kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Njooni mtazame mahali alipolala.
Njooni mtazame mahali alipolazwa. Asante sana. Dini ya Ukristo inatumaini na Bwana wake, inatumaini na Mwokozi wao, inatumaini na Yesu wao. Tumaini lenyewe liko kwenye kaburi wazi. Alikufa, maadui wake walimkamata wakamuua, wakamweka kaburini. Siku ya tatu hakuwemo kaburini, alikuwa ametoka, alikuwa amefufuka. Nani mwingine? Nani mwingine? Dini gani nyingine? Bwana wao, kiongozi wao, mtume wao, ita vyovyote, hata mtume, hata wangeita Yesu wako mtume, sawa tu, sawa. Mtume wangu alifufuka, mtume wenu aliwahi fufuka lini? Au atafufuka mwaka gani? Hii ndio tofauti ya Ukristo na dini. Sisi Bwana wetu tunatumaini naye kubwa, tumaini letu ni kwenye kutoka kaburini, aliyekufa kufufuka, aliyelala mauti kuinuka tena na kuwa hai milele. Hilo ndio tumaini, hilo ndio linalotufanya tutembee kifua mbele.
Amen.
Hilo ndio linalotufanya tuombe kwa imani, tuabudu kwa imani, tusali kwa imani, tuishi kwa imani, tutembee kwa imani.
Amina.
Mwangalie jirani yako alafu mpe mkono, mwambie ni aibu sana kwa Mkristo kuishi bila imani. Ni aibu sana. Afadhali ungekuwa wa dini nyingine. Maana tumaini linaweza likafa likasema bosi mwenyewe alikufa. Sisi wa kwetu bosi alifufuka. Sisi wa kwetu bosi alitoka kaburini. Kaburi halikumuweza, mauti haikumuweza, kuzimu haikumuweza, shetani hakumshikilia jumla, alimwachia akatoka. Kama unayemwamini ana makufu yalivyo, atakuwezesha na wewe, atakuwezesha na wewe.
Aliyeko kiongozi wako hakufufuka. Mimi natumaini maana alifufuka. Ninatumaini maana anaishi. Ninatumaini maana yu hai. Inafika mahali unaugua, lakini ukikumbuka Bwana wako alifufuka, unasema kama alishinda mauti, haka kaugonjwa je? Hili tatizo je? Hili shida je? Sio ndogo kuliko mauti, sio ndogo kuliko kifo. Unaona? Kuna tumaini, kuna tumaini linazaliwa. Yesu alikuja ili kuleta ushindi kwenye kila eneo. Ushindi kiroho, ushindi kiuchumi, ushindi kimwili, ushindi kiakili, ushindi kwenye mahusiano, ushindi kwenye uchumi wako, kwenye kila eneo anakupa ushindi. Kila eneo. Hakuna eneo mnyonge wewe. Hakuna eneo la unyonge. Sema amina. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14.
Imeandikwa tena, kama Kristo hakufufuka,
Ehe. Tena kama Kristo Yesu hakufufuka,
basi kuhubiri kwetu ni bure
kuhubiri bure, nisingehubiri mimi, nisingehubiri.
na imani yetu ni bure.
Na kama Yesu hakufufuka, imani ya Ukristo ni bure. Lakini kama alifufuka, imani yako sio bure. Endelea kuamini. Unayemfuata sio ujinga. Endelea kumfuata. Unavyojitoa kumtumikia sio bure. Endelea kujitoa. Sadaka unazotoa sio bure. Utumishi unaotumika sio bure. Endelea kutumika. Kwa nini alifufuka? Yeye ni kamanda, yeye ni uhai. Yesu aliyefufuka ndiye ninayemwamini mimi, ndiye anayesema anakaa ndani yangu, ndiye anayesema anaweza akayafufua mambo yangu yanayotaka kufa au yaliyokufa ndani yangu. Yeye anapofufuka siku ya leo, na vyote vilivyokufa ndani yako vikafufuke kwa jina la Yesu. Biashara inayotaka kufa ikafufuke kwa jina la Yesu. Mahusiano yanayotaka kufa yakafufuke kwa jina la Yesu. Afya inayotaka kufa, afya hiyo na mgogoro ikaishi tena, ikaishi tena, ikafufuke tena kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka, natabiri kufufuka pamoja na Yesu. Nasema natabiri kufufuka pamoja na Yesu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kufufuka kwake kuna muhesabia haki. Barikiwe mama, kila kitu kikafufuke ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Warumi sura ya 4 mstari wa 25, soma.
Imeandikwa,
Imeandikwa,
ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na alifufuliwa
na kufufuliwa ili wapate kuhesabiwa haki.
ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Waebrania 2:14.
Imeandikwa, basi kwa kuwa
Imeandikwa, kwa kuwa watoto ni watu wa Yesu, ni wanafunzi wa Yesu.
watoto wameshiriki damu
Kwa kuwa wanafunzi wa Yesu wameshiriki damu na mwili,
na mwili, yeye naye hivyo hivyo
yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti
alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti mharibifu yeye
mharibifu yeye ambaye ni Shetani
aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, asiwe na nguvu. Kwa hiyo kwa Yesu kufufuka, aliyekuwa na nguvu za mauti hana nguvu za mauti. Aliye na nguvu za mauti akamharibu, ili sisi nasi watoto, sisi wanafunzi katika yeye aliye na nguvu ya mauti juu yetu asiwe na nguvu ya mauti juu yetu. Mimi sijui kama unaelewa. Yaani unaweza ukafika mahali ukasema kama unaniua niue. Maana Yesu aliharibu nguvu za mauti. Sijui kama mauti ina nguvu juu yangu. Sina hakika kama utaweza.
Imefika ya Yesu kunichukua. Kama siku haijafika hakuna anayeweza. Maana Bwana wangu ana nguvu juu ya mauti. Kwa lugha rahisi tunasema hivi, kwa yeye kufufuka kutoka kaburini, mauti imeharibiwa, mauti imeshindwa, mauti imevunjwa nguvu zake juu ya wote wanaomwamini. Sema amina. Mauti imeharibiwa nguvu na nani? Na Yesu kwa kufufuka. Kule kufufuka, alafu anakuja anakaa ndani yako aliyefufuka. Mwambie jirani yako mfufuka. Mwambie jirani yako mfufuka. Hebu mshike mkono jirani yako hata huku na huku, mwambie mfufuka, aingie ndani yako. Akiingia ndani yako, aliye na nguvu juu ya mauti, kinatokea nini? Na wewe unakuwa na nguvu juu ya mauti. Mauti inakuwa haina uwezo juu yako, ila wewe una uwezo juu ya mauti. Unaelewa sasa? Kwa kufufuka kwake kunatufanya sisi wengine kuogopa wachawi, kuogopa mauti, kuogopa kufa, kuishi kinyonge. Ni dalili hujui uwezo alio nao yeye unayemwamini, hujui. Kama unakata tamaa, acha kukata tamaa. Kama unapoteza matumaini kwenye Pasaka ya leo, tunapoadhimisha kufufuka kwa Yesu, matumaini yafufuke, matumaini yafufuke. Nasema matumaini yafufuke, kwamba yasiyowezekana yanawezekana, yaliyoshindikana yanawezekana, yaliyokwamishwa yanaachiliwa, yaliyokufa yanafufuka, yaliyokandamizwa yanaachiliwa, yanatoka tena, yanainuka tena, unaenda kuishi tena. Sema amina. Inawezekana kuishi tena, inawezekana kuishi tena, inawezekana kuonekana jina lako tena, inawezekana kuitwa mbarikiwa tena, inawezekana kuitwa mwenye heri tena, inawezekana kuitwa mwenye akili tena, inawezekana kuitwa mwanamume bora tena, inawezekana kuitwa mwanamke jasiri tena, inawezekana kuitwa malkia wa nguvu tena. Pokea kuitwa malkia wa nguvu katika jiji la Mwanza na nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu. Pokea kuwa malkia wa nguvu. Wanao wakakuite heri, ndugu wakashangae, wakaseme aliyekuwa amekufa amefufuka, amefufuka, amefufuka. Vilivyokufa vikafufuka, afya iliyokufa ikafufuka, matumaini yaliyokufa yakafufuke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Maisha yaliyokufa, ndoa iliyokufa, kazi iliyokufa, uchumi uliokufa, biashara iliyokufa, miradi iliyokufa, yote double double fufuka, double double fufuka, fufuka kwa jina la Yesu, fufuka kwa jina la Yesu. Ishi tena, ishi tena. Uchumba uliokufa fufuka tena kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema amina, sema amina, sema amina. Amini tu ukauone wokovu wa Bwana atakao kufanyia. Amini tu, amini tu. Kinywa cha mtumishi wa Bwana kina haki ya kukutamkia. Tumepewa kutamka, tumepewa matamko, tumepewa matamko. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kutamka, kutamka na iwe, kutamka na ikawa, kutamka na itokee, na kutamkia baraka, na kutamkia neema, na kutamkia ushindi. Kazi yangu ni kutamka, na nikitamka wewe uamini, na kiamini inakuwa.
Usiazimishe tu, oh, Yesu amefufuka, unaazimisha kama nadharia. Azimisha katika tumaini lililo hai, kwamba kama alifufuka na sio kama alifufuka, kuna vitu vinafufuka leo. Unapoazimisha kufufuka kwake,
Nataka kuona 1, 2, 3, 4 navyo vinafufuka pamoja na Kristo. Anapotoka kaburini, 1, 2, 3, 4, kinatoka kaburini, kinatoka jaani, kinatoka shidani, kinatoka kilikokandamizwa, kinatoka kilikoshikiliwa. Afya inatoka, uchumi unatoka, akili inatoka, kila jambo inatoka, inaachiwa.
Huko ndio kuazimisha Pasaka.